Nataka kusikia au kuuliza ilikuwaje kumtafuta Mheshimiwa Naibu Waziri? Tunafahamu majukumu yake ni mazito sana, lakini kumpata na kufanya kazi ilikuwaje studio siku ambayo mnafanya?
Hii leo pia alitakiwa awepo hapa, lakini amenitumia message ya udhuru jana usiku, kwa hiyo nikamtakia kila laheri kwa sababu yeye ni sehemu ya miaka 30 ya Bongo Flava. Ukitaka kutaja watu watano sita kwenye 30 ya Bongo Flava huwezi kuacha jina la Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA. Kwa hiyo nilimwambia na alitubariki tuendelee na hii kitu. Yeye next time kwenye purukushani zetu hizi za 30 ya Bongo Flava, aidha tutamuona jukwani au tutamuona popote. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kama nilivyokuambia, sijapata ugumu kutoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo hata yeye ilikuwa ni rahisi, na ndio maana alifika studio akafanya mistari yake and then akaja pia kwenye video siku nyingine akafanya, yani hivyo yani.
Mimi kwanza ni
Mama, nitaka kufahamu kwa nini mmeamua kwenda na ajenda ya nidhamu. Wengine mnaona kwa generation ya sasa labda wamekuwa watu nje sana na masuala ya nidhamu, hii ni mkona a hebu Wakongwe tuje turudishe nidhamu ya muziki afu tuende nayo kwenye hii miaka 30 ya Bongo Flava.
Mi niunganishe hapo hapo. Pia kuna hii kauli ambayo mnaitumia sana kwamba our new generation ambao wanaimba sasa hivi hawaimbii mapenzi, wanaimbia sana ngono. Kuna namna kama matusi wameweka mbele. Tuliweke sawa hilo.
Nidhamu nafikiri ndo msingi mkubwa sana kwenye kazi ya aina yoyote. Hata nyinyi hapo nafikiri kama msingekuwa na nidhamu, sidhani kama tungekuwa hapa leo. Basi katika hili kundi wapo ambao hawana nidhamu na ndio maana hawapo hapa. Kwa hiyo nidhamu ni msingi mkubwa kwenye kazi ya aina yoyote, na ndio kitu ambacho huwa mimi binafsi nakizingatia, na ndio huwa nawashauri marafiki zangu wanamuziki nani wote kwamba hakuna ubora wowote bila nidhamu. Tunaona wachezaji wa mpira pia mara kibao huwa wanasimamishwa, utasikia utovu wa nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio kitu cha kwanza kabisa kwenye ubora wa kazi zako. Na hatutaki kusema kwamba hawa wenzetu hawana nidhamu. Sisi ni watu wazima na mtu mzima kwenye nyumba anatakiwa atengeneze, adumishe ile nidhamu ambayo ipo kwenye ile nyumba, hata kama haijatetereka, imetetereka, lakini ni lazima atengeneze mazingira kwamba nyumba iwe na nidhamu, na ndio hicho kitu ambacho sisi tunaenda kukifanya. Juzi kati tulikuwa na Mheshimiwa Makonda alitueleza namna ya dhamira ya serikali kuwatumia wanamuziki wa zamani kuwa mabalozi kwenye swala zima la maadili. Wanapozungumzia maadili, na maana anazungumzia aina ya muonekano wa wewe ambaye ni kioo. Wewe unapoonekana uko na maadili mabovu, aidha haujavaa vizuri au mashairi yako yanakinzana na lugha sio nzuri. Kwa hiyo sisi ile tunataka twende tuka itoe ili tuwe kwenye nafasi ambayo serikali nao wanaitaka. Kwa hiyo sisi tunaenda kama watu ambao tunaenda kunyoosha sehemu yoyote ambayo imepindishwa kidogo na mtu yoyote. Sio lazima wanamuziki, mtu yoyote, kwa sababu tumesifiwa, tumeambiwa nyimbo zetu sisi ndio nyimbo ambazo zilikuwa zinaelimisha vizuri jamii na ndo zenye jumbe ambazo kipindi hiki watu wengi hawajazipata bado.
Sahihi. Mimi naomba nikurudishe kwenye ngoma. Kwanza ngoma kali sana, nikupongeze idea na kile ambacho mmekifanya.
Danger.
Danger imekuwa ngoma kali sana.
Asante.
Moja ya sehemu ambayo mimi kwangu imenipa sana jicho na sikio kusikia kuna nini ni kwenye chorus, na ni kwa sababu ya aina ya wasanii ambao walikuwepo pale. Yuko Dully Sykes, wako wengi wanaweza kufanya. Lakini ilikuwaje mkamchagua G Nako ambaye ameua sana? Ilikuwaje yeye katika mabradha wengi ambao walikuwepo pale akapenya yeye?
G Nako nafikiri ni mtu ambaye watu wanafahamu ubora wake especially kwenye swala zima la chorus. Suggestions zilikuwa nyingi, watu walikuwa wanataka Dully, wengine wakataja Juma Nature, wengine wakataja baadhi ya wanamuziki wengi. Lakini unajua G Nako ni freestyler mzuri sana kwenye masuala mazima ya melodies nini. Huwezi amini, G Nako hakuwa sehemu ya huu wimbo. G Nako yeye alikuja studio na mitikasi yake, akakuta wazee wanataka kufanya huo wimbo. Kwa hiyo akawa anajiimbia pembeni, danger danger danger, watu bwana, mbona hiyo noma hiyo? Ah, wewe unafaa. Ndo akakaa pale G Nako. Lakini chorus ilikuwa inaenda kuimbwa na Juma Kasim Nature.
Lakini G Nako wakati anaimba imba vile watu wakapenda, basi wakamwambia bwana kaka Juma tunaomba tuko chini ya miguu yako. Mwenyewe Juma akasema yes, huyu anaimba vizuri.
Na alikuwa kasha rekodi tayari.
Alikuwa bado hajarekodi. Huyu anaimba vizuri, tukamweka pale. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kwa upande wako kwenye vesi zote ambazo zipo mule ndani, ni vesi gani ambayo imekukosha? Ni ya mwanamuziki gani?
Vesi zote mule kali. Yaani mule kila vesi ya kila mtu alichokiweka mule ni kikali. Sitaki kusema ya huyu kali ya huyu kali.
Kwenye mziki kuna kitu kimoja. Kwenye mziki kuna kitu kimoja. Inawezekana mziki wote ukawa mkali, lakini kuna sehemu ukifika huo mstari kwako wewe sikio lako linakuwa limeshiba zaidi. Ni eneo gani?
Basi vesi yangu mimi ndo nilikuwa kali peke yangu mule. Yes.
Na ni eneo gani sasa?
Vesi yangu tu yote kwa ujumla, nadhani hapa tumeiangalia kwa juu juu, lakini wimbo tayari upo YouTube. Nafikiri tukipata time watu wataenda watauangalia, and then na wao sasa watajua nani aliyefanya bora, kwa sababu mimi ukiniuliza hapa nakwambia mimi nimefanya bora, ndio maana nimeiacha, kwa sababu mimi si ndo mwenyewe. Ningekuwa sijafanya bora ujue ningerudi ujue. Oya sikiliza Stokiz, toa hiyo hapo, nakuja tena saa 8 usiku kuja kuweka, lakini nimeiacha. Kwa hiyo yangu bora, na hata hizo za wengine zote zilizofanywa mule nazo pia ni bora, bwana Gabi.
Leo kwenye kuintroduce ngoma yako, lakini pia kutangaza tukio kubwa la sherehe ya miaka 30 ya wakongwe wa Bongo Flava mnalotaka kwenda kuifanya ya kiwango cha juu. Kwanza hongereni sana kuunganika kwa pamoja, ile love mliokuwa mkiionyesha, lakini katikati yake kulikuwa na surprise ya Dogo Mula.
Asante. Yeah.
Kwa nini mmeifanya leo?
Dogo Mula, kama mnakumbuka, kuna message moja hivi Babu Tale ali comment kwenye Instagram yake akinituma mimi nisaidie Dogo Mula afanye video. Na mimi yule Babu Tale ni kiongozi wangu, kwa lile lilikuwa ni kama agizo. Kwa mimi nikafanya juu chini, nikamtafuta director, nikamwambia tuna wimbo huu wa huyu hapa, tunaomba ufanye video. Na kweli ule wimbo ukafanywa. Walivyomaliza kufanya nikamwambia yule director usimpe video huyo Mula mpaka mimi nikikuomba unipe. Kwa hiyo mimi nikamuomba jana usiku, ambaye ni director Msafiri, nikamwambia naomba sasa huo wimbo. Kwa hiyo hata Dogo Mula mwenyewe anakuja hapa, ule wimbo yeye hana, hajui atauona wapi. Kwa hiyo mimi nilimwambia sikiliza, kaka zako wana kikao chao kule, embo na wewe twende leo kwenye kile kikao. Kwa hiyo naye ndo kaja kauona hapa. Yes.
Ndio.
Hongereni sana.
Kitu kikubwa of course lazima kiwe kina mapenzi ya watu wengi tofauti tofauti mkubwa Madee. Natumai kuna baadhi ya wasanii wa generation hii ya sasa anaweza akatamani aparticipate kwenye miongoni mwa hizi safari ya wakongwe katika majambo yao mashows na nini. Mlango wao upoje nao kama ruhusa in case labda bwana Marioo anatamani bwana mkubwa kwenye moja ya kazi zenu zitakazokuja niwepo, au kwenye moja kati ya show zenu niwepo, mlango upoje kwao? Au wakongwe wameamua hii ni kivyetu na nyinyi fanyeni kivyenu?
Na mkuona kwamba kuna namna ya kuchanganya nyinyi na wao, kwa sababu maneno ya Mswahilini anasema muda wenu labda umekwisha, ama mkompee na hawa ambao wamekuja sasa hivi.
Lengo ni kuwa prove wrong hao wanaosema muda wetu umekwisha. Sasa sisi tunataka kutoa jibu kwamba muda wetu haujakwisha. Sasa basi, kwa nini muda wetu haujakwisha? Na ndio maana tumekuja kufanya hiki kitu peke yetu. Hatujaja na mtu ambaye muda wake bado upo. Tunataka tuone, je, mnaosema muda wetu umekwisha, kwa hii show mnaiona hapa ya JMO na Wateule, kwa hii show mnaiona hapo ya Wachuja Nafaka ya Juma Nature, je, muda wake ule umekwisha? Jibu ni kwamba muda wake utakuwa bado haujakwisha. Kwa hiyo tutakuwa tumeshawa prove wrong na kazi zitakuwa zinaendelea tena. Sasa hapo ni wao. Tukitoka hapa, mimi niliwapa idea, jamani, kama kuna mwana yoyote ana kibao chake kikali anaamini anataka sasa hivi kiende, akilete, tutakifanya ambacho tunataka kukifanya. Wapo baadhi ambao wameniletea na tumeshafanya videos na wanazo, kwa hiyo wao watazitoa. Ndo safari ambayo tunataka twende nayo sasa hivi. Hatutaki kuona mtu yoyote wanayemuita mkongwe eti akakubali na yeye kuwa mkongwe akaanza kuchukua mkongoja na kutembea nao. Tunataka akiitwa mkongwe aache ule ukongwe ambao wamemuita, aache mkongoja, ashike maiki, apande jukwani, aonyeshe yes, nafanya vitu kwa ukongwe.
Kama ingekuwa ni kete,
Kwa tafsiri hiyo mnapingana na kauli kwamba muziki biashara. Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi the way ambavyo wanaimba mistari yao, wanavyoweka kila kitu hadharani, wanahisi ni biashara kwa mujibu wa mashabiki. Yani generation ya sasa hivi ina support hivyo vitu. Kwa hiyo mnahisi mifumo ile wataenda nayo kweli vijana?
Sasa sisi mlengo wetu mkubwa sio hao ambao unajaribu kuwa mention.
Mlengo wetu mkubwa sisi ni namna ambavyo tutawaleta wale mashabiki wetu wa nyuma, kwa sababu hao ndo watu ambao sasa hivi wanataka kuona dunia au nchi inabadili mtazamo kulingana na mwanamuziki. Ni lazima atoboe masikio, mwanamuziki lazima awe na tattoo. Tunataka tutoe hivyo vitu. Kuna machizi kibao ambao nimewaleta hapa, walikuwepo hapa, hawana hivyo vitu. Kwa hiyo tunataka tufanye vitu vya tofauti vile ambavyo vilikuwepo huko nyuma. Sisi tumehit au tumefanya vitu vyetu vingi tofauti na wengi ambao wamefanya sasa hivi hapa vitu vingi. Tulikuwa hatuna Instagram, hatuna TikTok, hatuna WhatsApp, hatuna chochote, lakini Tanzania na dunia kwa ujumla ilitufahamu, ilituona tunaweza kuwa watu, tunaweza kuwa vioo na tukatengenezwa tukawa vioo. Kwa hiyo hata hawa madogo hawa sisi kwa sio kwamba tuna wa ignore, sio kwamba hatuthamini ambacho wao wanakifanya. Hii ndo time yao wao wanachotakiwa kukifanya na watu wao, lakini mlengo wa sisi wengi ambao warika kama ile ambao umewaona hapa, watu wetu ambao wanatu respect ni wale ambao tumetoka nao huko nyuma, na sasa hivi ndo hao ma CEO, ma decision maker, maraisi, viongozi, mawaziri. Kwa hiyo leo utasikia Madee anaimba nchomeke nchobo nchoni, atanona mimi wa namna gani? Kwa hiyo tunajaribu kukwepa hivyo vitu.
Sahihi. Sahihi.
Hapo hapo
Madee,
Madee
hapo hapo, Gabi, subiri kwanza. Hapo hapo na nataka pia tuongezee kitu. Kwa maana hiyo, wakongwe wanaweza kufanya kazi na hawa wazao wa sasa hivi ambao wametoka kwenu nyinyi, wamefuata kile ambacho nyinyi mmekiimba, mpo tayari kufanya nao kazi even though
Tuko tayari kama atafata masharti ambao sisi tutayaweka, kwa sababu kuna vingi tutakuwa tunavitaka kwenye shughuli yetu. Shughuli yetu hii ina picha ya tofauti, na ndio maana umeona hata aina ya mavazi ambayo tumewaambia marafiki zetu waje nayo, umeyaona.
sahihi.
Aina ya sehemu hii ni 5 stars hotel, 5 star hotel. So kama unakuja 5 star hotel then unataka kuleta mambo yako ya umeshusha kaptula huku nyuma, au unataka kuipeleka shughuli yako sijui Machakani Street, ni vitu viwili tofauti. So tunatengeneza mazingira ya classic ambayo kama ambavyo sisi ngoma zetu zilivyo classic, na tunatengeneza mazingira ya kuifanya show hii kuwa sio show zile ambazo wao wanatamani au wamezoea kuzifanya, ni tofauti. Tunaenda kuwaimbia watu wengine kabisa ambao sasa hivi ndo maviongozi huko. Kwa hiyo ni ngumu sana sisi kwenda kuimba nyimbo ambazo zitakuwa zina miaisho miaisho. So hata huyo ambaye atakuja kwetu sisi, huyo mwanamuziki wa sasa hivi anataka kuja kwetu sisi, tutampa baadhi ya masharti yetu. Akikaa kwenye mstari basi anayo nafasi ya kupanda jukwani na Fid Q, anayo nafasi ya kupanda jukwani na Juma Nature.
Speaking of hiyo show sasa, na nilikuwa natamani tujikite hapo ili tupate picha nzuri ya namna ambavyo show yenyewe itakuwa.
Yeah.
Mtaifanya show kwa mtindo wa namna gani na itafika wapi na wapi? Ndio watu wengi wanatamani pia kujua. Itakuwa ni chaka tu chaka ama itakuwa ya mtindo wa namna gani? Watu wanatamani.
niongezee hapo hapo, wakati tunatangaza show inatakiwa ifanyike Mlimani City ambayo itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 7, lakini hakujatangazwa kama kutakuwa na kiingilio chochote ama kutakuwa bure, kwa sababu wakongwe mmeamua kutuonyesha kwamba sisi bado tupo. Yaani kutakuwa na kiingilio ama itakuwa?
Hii ni nimesema show ya tofauti kabisa. Hawa washikaji zetu Fid Q waligusia pale. Hawa ambao tunawalenga sisi ni wale ambao maspenda ambao wanaweza kutumia vizuri fedha. So Mlimani City pale kiingilio chake nitakuwa nimeeleweka, eh?
Sahihi.
Standard fulani, show fulani vya VIP, kwa sababu tunatarajia kuja yani kuja viongozi wengi ambao wale ndo walikuwepo watu wetu kipindi cha nyuma, ndo ambao tulikuwa tunawarusha rusha kwenye machaka tuchaka huko.
yani show fulani ya ki-VIP.
Kwa hiyo tunataka tuwalete pale, tuwaambie sasa hivi nyinyi ni ma CEO na sisi huku ni ma CEO kwenye makampuni yetu, kwenye mitikasi yetu. Kwa hiyo unaona namna gani tunaelekea kuiarrange kwa mtindo wa tofauti kabisa na hivyo ambavyo watu wengi watafikiria. Na hatuwezi kusema kwamba kiingilio ni bure. This is Bongo Flava legend. Hawajafanya kazi siku nyingi. Then leo waambie tukaimbe show ya bure, haiwezekani. So kiingilio kitakuwa cha affordable ambacho kinawezekana kwa mtu yoyote yule ambaye anajiweza kuja kwenye show ya miaka 30 ya Bongo Flava.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeshuhudia show nyingi sana za wasanii wakubwa kama wewe Madee. Zamani kulikuwa na ule utaratibu.
Wimbo mzuri, hauna wimbo mkali, basi redio hauwezi kuchezwa wala studio hauwezi kupokelewa. Lakini sasa hivi mtu anaweza kwenda leo studio na akarekodi leo, Na akauweka kwenye mitandao yake ya kijamii na wimbo ukaenda ukawa mzuri, lakini sasa uzuri wenyewe uwaga haukai muda mrefu, utasikia wiki moja wiki mbili umeisha, kwa sababu ni wimbo ambao umeandaliwa kwa kipindi kifupi. Mtu anakaa tu geto kwake anaandika. Lakini zamani ulikuwa ukienda pale kwa P-Funk, P-Funk anakusikiliza, akikuona miayusho anakurudisha, na ukipatia anakupa biti uende ukakaa nayo ukafanya mazoezi mwezi, ukija ukirekodi nyimbo yako ataisikiliza mwezi mzima, and then sasa yeye ndo atairuhusu wimbo utoke. Unakuta wimbo mmoja umetumia takriban miezi 5 6 kurekodi na kufanikisha utoke. Kwa hiyo lazima utakuwa wimbo mzuri. Mfano wimbo wa MB Dogg na MADEE Latifa. Nimeutaja huu wimbo kwa sababu mimi ni shahidi. Ule wimbo ulikaa kwenye chati za radio mwaka mzima. So kwa sasa hivi hiko kitu tunajaribu kuviweka sawa ni namna ya kufanya hawa machizi waishi kwenye maisha yale ambayo yanatakiwa wao waishi. Maisha ambayo wanaishi special legend wengi ni ya tofauti kabisa na ambavyo watu wanaona, kwa sababu kipindi kile tulikosa kuuza vizuri kazi zetu, kwa hiyo tumekosa fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa. Kwa hiyo serikali ipo tayari kutia mkono kwenye hili, ndio maana wametupa nafasi ya kuwa mabalozi wa kujenga au kurudisha maadili kupitia hii sanaa. Kwa hiyo hapo moja kwa moja kitu kiwe na ubora wa hali ya juu, nadhani ni lazima kuwe na uwekezaji pia wa hali ya juu. So sisi peke yetu hatuwezi, na ndio maana tuliwaomba nyinyi mje hapa, kwa sababu tunaamini nyinyi mnaweza mkafanya, sisi pia tukaweza. Kwa hiyo tunakaribisha taasisi mbalimbali ambazo ziko tayari kushirikiana na sisi kwenda kulifanikisha hili swala kwenye mikoa yote 10. Sponsors yoyote ambaye anajijua yeye hana tatizo lolote na mziki wa Bongo Flava, chochote kile ambacho anatamani sisi tukiseme, tuko tayari kushirikiana naye ili kwenda kufanikisha hiki kitu ambacho tumekianzisha na kitaanza tarehe 10 mwezi wa 7 Julai, and then tutaendelea huko mbele. Kwa hiyo sponsors mnakaribishwa, yeah, hivyo.
Hongereni sana.
Ama noma.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.